Hasa akina mama na wazazi kuwapeleka watoto kwa ajili ya chanjo. Tukiwachanja watoto vizuri, tutaona watoto wachache sana katika vituo vyetu wanakuja na magonjwa ambayo yanazulika kwa chanjo. Kwa mfano, watoto wanaokuja na kichomi. Jamani, watoto huwa wanabanwa na kichomi eh? Sasa tunazo chanjo ambazo zinazuia watoto wasipate kichomi. Kwa hiyo tukiwachanja watoto tutawazuia na magonjwa ambayo yanazuilika na chanjo. Lakini kuna chanjo ambazo zinazuia watoto kupata kuharisha. Zinaitwa rotavirus. Watoto wakichanja vizuri, basi kwa sehemu kubwa utakuta watoto wao wamezuia na haya magonjwa ambayo hayana ulazima sana kujitokeza kwenye kundi la watoto. Lakini kama tukiacha tu bila kuchanja, basi magonjwa haya yatakuwa yanajirudia na kujirudia na yana gharama. Unajua wanasema kinga ni bora kuliko nini jamani? Tiba. Tusipowakinga watoto basi tujiandae na tiba. Tujiandae kutoa fedha, kutoboka Waswahili wanasema. Tujiandae kutoboka kwa fedha nyingi zaidi katika kuwatibu hao watoto. Lakini jambo baya zaidi, tusipowakinga watoto nini kitatokea zaidi? Vifo. Mheshimiwa mgeni rasmi anasema vifo. Tusipowakinga watoto na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, tujiandae na vifo. Sasa kama nchi tumejipanga, tunajitambua. Lazima tuwakinge watoto kwa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, lakini pia tuzuie vifo ambavyo vinasababishwa na magonjwa haya. Ndio rasmi, na mimi nafikiri kwa upande wangu kwa
Kipekee nashukuru kwa hii wiki ya chanjo. Katika halmashauri yetu tunatoa huduma za chanjo, na tunapotoa hizi huduma za chanjo tunalenga hususan kujikinga na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Katika magonjwa yanayozuilika kwa chanjo tuna magonjwa kama 14 ambayo yapo katika program kwa ajili ya kuzuia ugonjwa usitokee kwa kupata chanjo. Sasa katika hii wiki sana sana tunalenga na kuwakumbusha wamama kuzingatia zile ratiba za watoto kupata chanjo. Mtoto anapozaliwa anahitaji kupata chanjo kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pamoja na polio. Anapofikisha siku 42 anatakiwa endelee na zile taratibu za kupata huduma ya chanjo mpaka atakapofikisha mwaka 1.5. Sasa katika utoaji wa huduma za chanjo kuna maeneo mawili ambayo tunatoa huduma ya chanjo. Tunajua kabisa kuna maeneo ambayo ni mbali kufikika. Tunajua vituo vingine viko mbali na wananchi. Kwa hiyo tunatoa huduma tembezi, kliniki tembezi, ili kwa lengo tu kuwafikia watoto wote. Kwa hiyo ni waombe wanapoona hizi huduma tembezi zinapofikia karibu na wananchi, basi wajitokeze na wajitoe ushirikiano kwa wale ambao wananchi wako mbali. Lakini kuna zile ratiba ambazo zinazotolewa kila siku katika eneo letu la RCH. Ni vizuri tu mama kuzingatia ile ratiba ya mtoto mpaka akamilishe chanjo. Kama tulivyosema na mganga mkuu alivyosema, tunapopata chanjo tunajikinga na magonjwa mengi yanayozuilika kwa chanjo. Lakini pia katika hii wiki ya chanjo hatutoi tu chanjo za watoto. Tunajua miongoni mwa wananchi hapo kunao bado hawajapata chanjo ya COVID, kuna huu ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo tutumie hii wiki ya chanjo kwa wale ambao hawajapata chanjo ya COVID wapate hii chanjo ya COVID. Lakini pia nitoe wito kwamba hii chanjo ya COVID tunatoa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na tunajua katika jamii husika kuna wale ambao wanatimiza miaka 18 kila siku. Kwa natoa rai kwamba wanapofikisha umri wa miaka 18 wale ambao walengwa waendelee kupata hii chanjo ya corona kwa sababu ugonjwa bado upo. Kwa hiyo katika hii wiki ya kuazimisha tusiazimishe tu kwa watoto, lakini pia kwa wale ambao hawajapata chanjo ya COVID waweze kupata chanjo ya COVID kwa ajili ya kujikinga.
Mimi ambacho ningependa kusema leo ni kifupi sana. La kwanza, tuko tunafanya kampeni ya chanjo zote katika wiki hii. Wiki hii tunaangalia kuhakikisha kwamba wale wote ambao walikosa chanjo tunawachanja, tunawakamilishia, na baada ya hapo tunaendelea kutoa chanjo kama kawaida. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba yeyote yule anayehitaji chanjo, anayestahili kupata chanjo, anapata kwa wakati wake. Niwahakikishie tu kwamba chanjo hizi ni salama. Mpaka zije zifike huku huwa zimepitia maeneo mbalimbali na huwa zimepitia hatua mbalimbali. Tuna wataalamu wetu kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni, lakini hasa hasa kutoka Tanzania wazalendo ambao huwa wanazipitia, na ili ingie nchini lazima ihakikishe kwamba zile mamlaka zetu Za kuangalia usalama wa vitu vinavyoingia Tanzania zimepitia na zimethibitisha ndio iingie. Hakuna kile ambacho kinaingia huku bila uthibitisho wa mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Wale ambao bado wana wasiwasi, ujumbe wangu ni kwamba muende mkawaambie kwamba hizi chanjo ni salama sana na ni muhimu sana. Chanjo hizi zimesaidia sana kupunguza maradhi ya watoto na maradhi ya watu wakubwa, kwa sababu usipopata chanjo hata utakapokuwa mkubwa bado unaweza ukapata maradhi haya. Kwa hiyo tujitahidi sana tuhakikishe kwamba tunawarithisha watoto wetu afya njema. Kuwarithisha afya njema ni kuwapeleka, kuhakikisha kwamba wanapata chanjo zote wanazostahili. Na wito wetu ni kwamba kila mmoja apate chanjo. Hilo ndio ambalo ni la muhimu sana. Ili chanjo ifanye kazi yake vizuri ni pale ambapo kila mmoja atakuwa amepata chanjo, amepata kinga. Tukishakuwa na kinga wote, ule ugonjwa unakuwa hauna pa kwenda. Ukikosa pa kwenda, ule ugonjwa unakwisha. Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutosha kwamba kuna baadhi ya magonjwa ambayo kwa kutumia chanjo yamefutika, yalikuwepo, yalikuwa mabaya. Kwa mfano ndui ilikuwepo, ilikuwa inaleta vifo vingi na ulemavu mwingi, lakini sasa hivi imefutika kwa sababu ya chanjo. Kwa hali hiyo, kama ingekuwa inawezekana, kama angetokea si malaika hapa akaisha kwamba watu wote, watoto wote wanapewa chanjo kwa miaka 4, haya magonjwa yote ambayo yanazuilika kwa chanjo yangelikwisha. Yanaendelea kuwepo polepole kwa sababu tu ya kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wanakuwa wanabaki. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wote wanachanjwa, na ndio ile lengo letu. Kwa hiyo tukiondoka hapa, usiishie kwenye kuchanja mtoto wako tu. Unapochanja mtoto wako, hakikisha kwamba na wajirani naye amechanjwa. Kama jirani yako anasuasua, basi muhimize na yeye aende akahakikishe kwamba watoto wake wamechanjwa. Halafu kama kuna mtu mwingine hajachanjwa chanjo ya uviko, basi vile vile kamuhimize naye awe amechanjwa. Baada.
Mikakati kadhaa imetajwa hapa, ikiwa ni kuendelea kutoa elimu ya umuhimu wa watoto wote kupata chanjo zote, na ni pamoja na hili la leo. Lakini huko kila mtu awe kwa kweli awe mtoa habari, habari hizi zisambae. Kuna pili, kuna kuendelea kuongeza vituo vya huduma ili kutoa chanjo kwenye vituo ambavyo bado. Kuendelea kutoa huduma ya kliniki tembezi kwa yale maeneo ambayo yako mbali. Wilaya itaendelea kupeleka kliniki tembezi kwenye maeneo ambayo yapo mbali na huduma. Kuendelea kusimamia mnyororo baridi na usambazaji wa chanjo kwa wakati vituoni. Hizi ni kazi ambazo zitafanywa na watu wetu. Kuendelea kufanya simanzi shirikishi wa ufuatiliaji wa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, hususan ugonjwa wa polio na surua. Pia kuendelea kuwajengea uwezo watoa huduma namna bora ya kutoa huduma ya chanjo. Ndugu zangu, mimi nisiwacheleweshe, hili linafahamika akina mama.